Hamjambo nyote? Mwambaje? Natumai mu wazima. Ningependa kuwakaribisha katika chaneli yangu ya YouTube ambapo video hii ni video ya kwanza katika mwaka huu. Na kabla ya kuanza, ningependa kuwatakia heri za mwaka mpya, mwaka wa 2025. Mwaka huu uwe mwanzo wa safari mpya yenye mafanikio na baraka tele kwa ajili yako na familia yako. Tunapoanza mwaka huu, ni matumaini yangu kwamba utajawa na afya njema, upendo na furaha isiyo na kifani. Mwaka huu wa 2025 ukujalie miujiza, maajabu na mafanikio makubwa katika kila jambo unalopanga kufanya. Na kadri unavyoanza mwaka huu mpya, na kutakia kila sekunde, dakika, saa, siku, juma na mwezi huwe wa baraka na furaha tele. Mungu akuongoze na kukupa nguvu unapopambana kuelekea mafanikio yako ya mwaka huu. Ni muda wa kufanya maazimio mapya ya kuyafanyia kazi kwa bidii. Kwako na familia yako na kutakia kila la heri katika mwaka huu mpya. Na kila hatua unayopiga iwe yenye matunda na ufanisi. Na kuombea mwaka wa mipango mikubwa, mafanikio makubwa na furaha kubwa. Na Mungu hakubariki katika kila jambo unalofanya katika mwaka huu. Ukiangalia mbele katika mwaka huu wa 2025, na kutakia kila la heri na mafanikio katika malengo yako yote. Ningeongezea kuwa adui zako waanguke na marafiki zako wafanikiwe mwaka huu. Huwe wa ushindi kwako. Ukiufungua mwaka mpya, ufungue pia milango ya fursa na mafanikio. Na mwaka huu wa 2025 uwe mwaka wa kipekee ukiwa na afya njema, upendo usioisha na furaha isiyo na kipimo. Kwa hivyo mwaka huu mpya uwe chanzo cha mambo mema na hatua zote utakazopiga ziwe zimeongozwa na Mungu. Ningewasihi sana muweze kusubscribe katika channel yangu ndiposa tuzidi kusoma mengi hapa. Kila siku nitawaletea video ambazo tutajifunza masomo tofauti tofauti. Na ni vizuri ukiwa mwanafunzi au mwalimu ujiunge nami ndiposa uwe unaweza kujifunza ambayo yanafunzwa kule shuleni. Na ukiwa na swali tafadhali weza kuniuliza, nitaweza kushughulikia maswali yote ambayo mtaniuliza. Karibuni. Kipindi chetu cha leo tutaanza na maswali ya Kiswahili. Kwa hivyo tuanze. Swali la kwanza. Nyumba pengo ni ya mwalimu. Nyumba pengo ni ya mwalimu. Huku, hili, haya, hii. Nitakuwa natua kidogo ndiposa uchague jibu kisha nitakupa jibu sahihi. Jibu sahihi hapa ni hii. Nyumba hii ni ya mwalimu. Swali la pili. Kikombe pengo ni cha shangazi. Kikombe pengo ni cha shangazi. Huu, hili, hivi, hiki. Jibu sahihi ni hiki. Kikombe hiki ni cha shangazi. Swali la tatu. Hili ni tunda pengo. Hili ni tunda pengo. Changu, yangu, langu, zangu. Jibu mwafaka ni langu. Hili ni tunda langu. Swali la nne. Asubuhi kabisa kabla ya jua halijatokezea ni pengo. Asubuhi kabisa kabla jua halijatokezea ni pengo. Alasiri, alfajiri, usiku, jioni. Jibu sahihi ni alfajiri. Asubuhi kabisa kabla jua halijatokezea ni alfajiri. Swali la tano. Mtu anayeendesha ndege huitwa, mtu anayeendesha ndege huitwa pengo. Nahodha, dereva, rubani, bubu.
Jibu sahihi ni rubani. Mtu anayeendesha ndege ni rubani. Swali la sita, kuku pengo mayai. Kuku pengo mayai. Humeza, hutaga, huzaa, hutengeneza. Jibu sahihi ni hutaga. Kuku hutaga mayai. Swali la saba, shikamoo pengo. Jibu la shikamoo ni vyema, zuri, marahaba, asante. Jibu mwafaka ni marahaba. Shikamoo, marahaba. Swali la nane, mtu aliye na nundu mgongoni huitwaje? Mtu aliye na nundu mgongoni huitwaje? Kimbiongo, kimbingoyo, kibongoyo, kambiongo. Jibu mwafaka ni kibiongo. Mtu aliye na nundu mgongoni huitwa kimbiongo. Swali la tisa, rangi ya mbingu ni, rangi ya mbingu ni nyeupe, nyeusi, manjano, samawati. Rangi ya mbingu ni, jibu sahihi ni samawati. Rangi ya mbingu ni samawati. Swali la 10, kamilisha methali. Akufaaye kwa dhiki ndiye, akufaaye kwa dhiki ndiye pengo. Rafiki, mama, adui, mwalimu. Jibu sahihi ni rafiki. Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Swali la 11, makaazi ya mfalme ni, makaazi ya mfalme ni pengo. Kasri, nyumba, ikulu, shimoni. Jibu ni kasri. Makazi ya mfalme ni kasri. Ikulu ni makazi ya rais. Swali la 12, andika kinyume cha neno tamu. Andika kinyume cha neno tamu. Safi, nyororo, chungu, mbichi. Jibu hapa ni chungu. Kinyume cha neno tamu ni chungu. 13, tengua kitendawili. Nyumba yangu haina mlango. Nyumba yangu haina mlango. Wembe, kobe, kwatu, yai. Jibu mwafaka ni yai. Nyumba yangu haina mlango, yai. Swali la 14, kinyume cha neno bandika ni, kinyume cha bandika ni usibandike, bandia, mbakia, mbandua. Jibu mwafaka hapa ni mbandua. Kinyume cha bandika ni mbandua. Bandika, mbandua. Swali la 15, malipo unayotoa shuleni ni pengo. Malipo unayotoa shuleni huitwaje? Karo, fidia, faini, nauli. Jibu mwafaka hapa ni karo. Malipo unayotoa shuleni ni karo. Nimefanya video nyingine kuhusu malipo. Kwa hivyo kama ungependa kujua malipo mbalimbali, unaweza angalia katika video zangu za hapo awali. Utapata malipo mbalimbali yanaitwaje. Kwa hivyo malipo unayotoa shuleni ni karo. Swali la 16, kanusha sentensi hii. Simama hapo. Kanusha, simama hapo. Simama pale. Usisimame popote. Usisimame hapo. Simama popote. Kanusha, simama hapo. Jibu sahihi ni usisimame hapo. Usisimame hapo. Swali la 17, tengua vitendawili hivi. Nyama nje, ngozi ndani. Nyama nje, ngozi ndani.
mkokoteni, mwembe, moyo, firingisi. Nyama nje, ngozi ndani. Tegua kitendawili. Jibu sahihi ni firingisi. Nyama nje, ngozi ndani, firingisi. Je, mti wenye matawi matano ni? Mti wenye matawi matano. Tegua kitendawili hicho. Kitanda, mkono, mwembe, samaki. Jibu sahihi ni mkono. Mti wenye matawi matano ni mkono. Vile vile nimefanya video kuhusu vitendawili. Kwa hivyo tazama video zangu za hapo awali ujue vitendawili tofauti tofauti na majibu yake. Swali la 19. Kamilisha methali hizi. Kamilisha methali hizi. Akili nyingi huondoa pengo. Akili nyingi huondoa pengo. Ubongo, maarifa, nywele, baraka. Jibu sahihi ni maarifa. Akili nyingi huondoa maarifa. Methali nyingine, mgeni njoo mwenyeji pengo. Mgeni njoo mwenyeji pengo. Aone, hapone, hafurahi, hafike. Jibu sahihi ni apone. Mgeni njoo mwenyeji hapone. Nitakukumbusha vile vile nimefanya video kuhusu methali na majibu yake. Tazama video zangu za hapo awali utapata methali na majibu yake. Tuendelee. Swali la 21. Tunda lake ni pengo. Tunda lake ni pengo. Nzuri, nzuri, kizuri, mzuri. Tunda lake ni pengo. Jibu sahihi hapa ni zuri. Tunda lake ni nzuri. Swali la 22. Michezo husaidia mwili pengo. Michezo husaidia mwili pengo. Kuwa, kuwa, kukua, kukua. Kuwa, kuwa, kukua, kukua. Michezo husaidia mwili kufanya nini? Jibu sahihi ni kukua. Kukua. Ile kugrow. Kukua. Haya. Swali la 23. Kanusha. Mtoto anasoma kitabu pengo. Mtoto anasoma kitabu. Kanusha sentensi hiyo. Kukanusha ni kukataa. Usije ukachanganyikiwa kukanusha na kinyume. Kukanusha ni kukataa. To refuse. Kinyume ni opposite. Aya, hapa tunakataa. Mtoto anasoma kitabu. Mtoto hakusoma kitabu. Mtoto hatasoma kitabu. Mtoto hajasoma kitabu. Mtoto hasomi kitabu. Hapa ni vizuri ujue wakati, ujue nyakati. Mtoto anasoma, kumaanisha ni sasa hivi. Mtoto anasoma kitabu. Kataa. Jibu sahihi itakuwa mtoto hasomi kitabu kwa wakati uliopo. Mtoto hasomi kitabu. Swali la 24. Shangazi pengo amefika. Shangazi pengo amefika. Wangu, wetu, langu, yangu. Shangazi pengo amefika. Jibu sahihi ni yangu, sababu sentensi yetu iko katika umoja. Amefika. Shangazi yangu amefika. Swali la 25, mwalimu alituletea habari pengo. Mwalimu alituletea habari pengo. Njema, mwema, njema, chema.
Jibu sawa ni njema. Mwalimu alituletea habari njema. Swali la 26, tunasema pengo la noti. Tunasema pengo la noti. Mbunda, tita, furushi, chanda. Pengo la noti. Jibu sahihi ni mbunda. Mbunda la noti, kuonyesha pesa nyingi ambazo zimefungwa kwa pamoja. Mbunda la noti. Na hii iko katika nomino za makundi. Nomino za makundi kuonyesha vitu vingi vilivyowekwa pamoja. Vile vile nimefanya video hii ya nomino za makundi katika video yangu ingine. Unaweza tazama ukitaka kujikumbusha. Mbunda la noti, tita la kuni, chanda cha pete, furushi la maua, hivyo. Unaweza tazama video hiyo. Hapa ni mbunda la noti. Swali la 27, toa majibu ya maamkizi hamjambo. Ukiamkua hamjambo utajibu vipi? Hamjambo, sijambo, nzuri, njambo, hatujambo. Jibu sahihi la maamkizi hamjambo ni? Jibu sahihi ni hatujambo. Kwa sababu maamkuzi haya yako katika wingi, hamjambo, mkiwa wengi. Kwa hivyo jibu hatujambo. Katika umoja ni hujambo, hujambo, ambapo utajibu sijambo. Swali la 28, babu yangu huniita, babu yangu huniita pengo. Je, babu yako anakuitaje? Mpwa, kitukuu, mwana, mjukuu. Babu yangu huniita, babu yangu huniita mjukuu. Babu yangu huniita mjukuu. Hii ni mojawapo ya maneno yaliyo katika ukoo. Unaitanaje ama wewe unaitwaje? Au watu wengine katika familia, ukoo au haila wanaitanaje? Babu yangu au nyanya yangu huniita mjukuu. Mwana ni mtoto wangu. Mtoto wangu ndiye nitamuita mwana. Kitukuu ni mtoto wa mjukuu. Kitukuu ni mtoto wa mjukuu. Na mpwa ni mtoto wa dada au kaka. Mtoto wa dada yangu au kaka yangu nitamuita mpwa. Maneno haya yako katika msamiati wa ukoo. Vile vile nina video ambayo nimeangazia hayo. Unaweza pia tazama na upende video zangu. Swali la 29, uliangusha matunda pengo barabarani. Uliangusha matunda pengo barabarani. Kwenye, yenye, wenyewe, yenyewe. Uliangusha matunda pengo barabarani. Jibu itakuwa gani? Jibu ni yenyewe. Uliangusha matunda yenyewe barabarani. Uliangusha matunda yenyewe barabarani. Sawa? Swali la 30 ambalo ni swali la mwisho, ameadimika kama wali pengo. Ameadimika kama wali pengo. Mombasi, wadaku, dukuduku, wake. Tunasema adimika kama wali? Jibu sahihi ni wadaku. Adimika kama wali wadaku. Hii ni kufananisha kitu moja kwa moja ukitumia neno kama. Hii ni tashbihi. Vile vile nimefanya video ya tashbihi, unaweza pia tazama. Adimika kama wali wadaku. Ni mkali kama simba. Ni mlafi kama fisi. Ana sauti nyororo kama, ni jibu hiyo. Ni mchafu kama, endelea kujibu. Hizo ni tashbihi ambazo tunalinganisha kwa kutumia neno kama.
Natumai umependezwa na video yangu, na kama ni kweli, tafadhali usisahau kusubscribe, kupenda video zangu. Pia unaweza niandikia ujumbe mfupi ukitaka kuniuliza swali au jambo lolote ambalo ungetaka kujua au kufunzwa kwa video ambayo inafuata. Tafadhali usisahau kutumia wengine ambao wangependa kujifunza nami. Nitakomea hapo kwa sasa, tuonane katika video yangu ijayo. Kwa heri na kutakia mwaka mpya wenye mafanikio. Kwa heri.